Bwana Yesu asifiwe, rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Kimeongozwa Kujifunza Biblia kwenye Toward Jesus TV. Hongera kwako ambayo uko unakomaa kiroho siku baada ya siku huko ukijifunza neno la Mungu. Na tumejifunza kanuni fulani fulani. La kwanza, kuwa na wakati ya kusoma Biblia. Weka muda, na sio tu muda, lakini chagua mahali ambapo kila mara ukifika hapo unakutana pamoja na Mungu. Leo ni kufunze kitu kingine, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Biblia imeandikwa kwa hali ya chini kabisa ambayo hata mtu ambaye hakusoma theology anaweza kusoma kitu fulani. Lakini hata hivyo tunatakiwa kuwa makini tunaposoma Biblia. Somo la leo nazungumzia kuhusu kujifunza Biblia kwa kina, une étude approfondie de la Bible. Mungu hataki tusome Biblia juu juu, anataka tujifunze kwa undani, tutumikishe akili. Nitakusihi kukaa vizuri kwa sababu umeweka muda kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Naamini ya kwamba uko katika maeneo mazuri kwa ajili ya kusikia neno la leo. Nataka tujifunze pamoja na wewe namna ya kujifunza Biblia kwa kina zaidi. Kaa vizuri, tulia, karibuni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kitu ambacho usisahau, Biblia ni neno la Mungu, si vitabu, si kama vitabu vingine. Kwa hivyo unaposoma Biblia hakikisha kwamba jambo la kwanza ndio umechagua kwanza muda, umekuwa na mahali pa kuombea, lakini unapofikia katika hiyo sehemu, katika hiyo eneo yako kwenye muda huo, jambo la kwanza omba Mungu. Usisahau kuomba Mungu. Anza kujifunza Biblia pamoja na maombi, ukikumbuka kwamba Biblia ni neno ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ili uelewe namna gani Roho Mtakatifu alizungumza, unatakiwa kumwalika Roho Mtakatifu uliyevuvia walioandika, basi njoo univuvie ili kwamba mimi pia nielewe yaliyo mapenzi yako. Maombi ni jambo muhimu tunaposoma Biblia. Wengi wamesoma Biblia pasipo kuomba, ni kitu kibaya sana. Lorsque nous ouvrons la Bible, nous ne sommes pas seuls. En invitant le Saint-Esprit à être notre guide, nous écartons toutes les distractions de l'ennemi et l'ennemi s'enfuit. Tunapoomba Roho Mtakatifu anakimbiza madistraction na shetani anakimbia. Kwa hivyo tunasoma katika mazingira mazuri. Baada ya kuomba, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, soma unapoandika. Hiyo ndio tofauti kati ya kusoma Biblia na kujifunza Biblia. Kusoma Biblia ni kusoma tu kama usomi, lakini kujifunza Biblia ni unasoma unapoandika. Kwa hivyo sisi tunajifunza kujifunza Biblia, sio tu kusoma Biblia. Katika uhusiano wetu pamoja na Mungu hatutakiwi tu kusoma, tunatakiwa kujifunza. Na nasema tofauti kati ya kusoma na kujifunza ni kwamba kusoma unasoma kwa hali ya juu juu, lakini kujifunza unakuwa umeweka muda, umeweka sehemu mahali pa kuombea, na wakati unaanza na maombi, na unapoanza kusoma sasa unakuwa na mahali pa kuandika. Na pale unaandika nini? Unaandika chochote ambacho kimekubariki, kile ambacho umesikia sauti ya Mungu ama Roho wa Mungu akisema pamoja na wewe kupitia kile ambacho umejifunza. Andika katika karne fulani. Inaweza kuwa ni ufunuo ambao Mungu anakutolea kwa ajili ya kukomaa kwako kiroho. Inakuwa ni experience nzuri kabisa tunapoandika. Hivi hata mara mtu unaposoma ukiandika unakuwa unaelewa vizuri zaidi. Okay. Yale mambo yanashika vilivyo kwenye akili yako, kwenye ubongo wako. Ndio wanasaikolojia wanajua, hata sio wanasaikolojia tu, hata wewe pia unajua ya kwamba kile ambacho unajifunza ukiandika kinashika vizuri kwenye ubongo wako kuliko kile ambacho umekisoma tu. Ndio unaweza kuniambia sio wote ambao wanajua kuandika, lakini kwa wale ambao hawajui kuandika, unaposoma hakikisha kwamba unasoma kwa sauti, unasikia wewe mwenyewe kile ambacho unakisoma. Hmm? Hujui kuandika lakini unajua kusoma. Soma kwa sauti, usikie kile ambacho unakisoma, fikiria sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka kukuambia nini? Itakuwa ni kitu kizuri kabisa unapojifunza kitu kama na kile. Hapa kuna mashauri fulani fulani ambayo baada ya kuomba, baada ya kusoma ukiandika, jambo lingine ni ushuhudie. Mambo yanashika vizuri. Tunakomaa kiroho wakati tumewafunza wengine ama tuna share na wale wengine kile ambacho kimetubariki. Nimebarikiwa na kwamba Mungu ameniambia kwenye Zaburi ya 13, yeye ni mchungaji mwema, kwa sababu Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ikinibariki niende kumbariki mwingine. Mpendwa, usihofu, una mchungaji wako ambaye ni Yesu Kristo, utapungukiwa na kitu. Hata katika bonde la uvuli wa mauti yuko pamoja na wewe. Kwa hivi mambo kama na yale ambayo yamenibariki, niombe Mungu anipatie mtu ambaye nitaenda kumbariki pia, nikimzungumzia kile ambacho kilinibariki, itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Hapa kuna methodi fulani fulani ambazo tunaweza kuzitumia mara tunapojifunza pengine sura moja ama shairi, kwa sababu unapoanza kujifunza Biblia unaweza kuanza na mafungu fulani fulani ama shairi ama sura, itadepend na wewe, ama vitabu vifupi vifupi. Lakini hapa anasema: Priez pour que le Saint-Esprit éclaire votre intelligence et adoucisse votre cœur pendant la lecture. Omba Roho Mtakatifu aongoze akili yako na aandae moyo wako kusikia neno lake. Pia andaa shairi ama kitabu ambacho utakachokisoma, na kila ukisoma Ukiandika mambo ambayo yanavutia sana, na soma tena soma, ukiandika ma idée principale, notez ce que ces idées soulignées vous enseignent. Andika hata yale ambayo Biblia imekufunza na uombe kwa ajili ya yale mambo katika uhusiano wako na Mungu na nini ambacho Mungu anataka abadilishe katika maisha yako. Nafikiria kwa yule mtu ambaye utaenda kumhubiria. Basi Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ukiweka kanuni hizi maanani kwa ajili ya kujifunza Biblia kwa kina zaidi. Kumbuka Mungu anachotaka ni kwamba usome Biblia kwa kina zaidi, sio juu juu. Ukisoma kwa kina zaidi utabarikiwa kwa kina zaidi. Ukisoma juu juu, basi ni baraka ambayo alikuwa amekuandalia Mungu utaipata jinsi alivyotaka. Tuwe na ombi. Asante Yesu, kwani umetaka tujifunze vizuri Biblia. Tusamehe kwa muda wote ambao tulisoma kwa juu juu. Tumejifunza leo kusoma kwa kina zaidi. Tusaidie pamoja na mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Amina. Penda mtazamaji na msikilizaji, ikiwa ni kusudi lako kujiunga pamoja nasi kwenye kundi la kusoma Biblia Toward Jesus TV, andika kwenye namba yetu ya simu iko hapa, ama kwenye link ambayo iko hapa, itakuongoza. Siku baada ya siku tutakupatia kalenda ya kusoma Biblia na tutakuwa tukikukumbusha. Barikiwa.